Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Credibility Generation. Leo ni siku ambayo tunaenda kuangalia vifungu vya Biblia ambavyo wakati unapokuwa ukiomba huna budi kuvitumia vifungu hivi ili kumhamasisha Mungu ama kumgusa Mungu juu ya ahadi zile ambazo aliziahidi kupitia maneno yake katika kitabu cha Biblia. Tafadhali nikusihi kwamba fuatilia vifungu hivi ili uweze kuvitumia na kumhamasisha Mungu, na amini Mungu atakutendea juu ya hitaji lile ambalo unaliomba. Tukianza na kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12 na kuendelea, Biblia inasema: Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ukisoma pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na kuendelea, Biblia inasema: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Mstari wa 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? 10. Au akiomba samaki atampa nyoka? 11. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Ukisoma kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yeremia 1 mstari wa 12 nayo inasema, ndipo Bwana akamwambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia undani wa maneno haya ambayo tumeyasoma, ni dhahiri kwamba ni ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwa mwanadamu. Kwa unapokuwa ukiomba, usisite na usiache kuyatumia maneno haya, kwa sababu maneno haya ni ahadi za Yesu Kristo ambazo ameziahidi katika maombi. Unapokuwa ukiomba, mguse, maana yeye anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa hiyo utakapo quote reference hizi au maneno haya, maana yake unamkumbusha Mungu juu ya ahadi zile ambazo yeye ameziahidi. Mfano, kama una changamoto ya magonjwa, kama una changamoto nyingineyo katika maisha yako, unaweza ukamkumbusha. Mfano, kuna wakati Danieli alipokuwa amefungwa katika tundu lile la simba, simba hawakumdhuru. Kwa hiyo Mungu aliyetenda wakati wa Danieli ndio huyo ambaye unaweza kumkumbusha. Mungu aliyetenda kwa Shadrach, Meshach na Abednego wasipatwe na madhara katika tanuru lile la moto, vivyo hivyo Mungu huyu huyu anaweza kutenda kwako. Upo katika tabu na mateso kama ambavyo walikuwa nayo wana wa Israeli katika nchi ya Misri ya utumwani. Mungu aliwaokoa kupitia Musa, nao wakaenda katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa amewaahidia kwamba wataenda. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba, msihi Mungu, mwambie Mungu kupitia reference ama ushahidi wa maneno ambayo yeye mwenyewe aliahidi. Kwa hiyo ukimaanisha, ukiomba kwa kumaanisha, Ukimsihi Mungu, tegemea matokeo mazuri kwa vile Mungu ambavyo atakuwa amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kuna wakati ambao unaweza kuwa unasikiza video hii na hujampokea Yesu na unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua unatamani kumpokea Yesu, lakini kuna changamoto ambazo zinakuwa zikikukumba. Wakati mwingine unawaza dhambi unazozifanya pengine unahisi kama zinakupa faida fulani, lakini sio faida. Mwisho wake zitakutengenezea mauti ambayo baadaye utajuta na hutakuwa na namna ya kurudi. Kwa hiyo kuanzia sasa ninaomba umpokee Yesu, ukiri kwa kinywa chako kwa maneno haya ambayo utafuatisha maneno haya ambayo naenda kuyazungumza au tunaenda kuyaomba mbele za Mungu, na hakika Mungu atakusamehe dhambi zako, atazifutilia mbali, mzigo wako atautua, na wewe utakuwa mtu mzuri na maisha yako yataenda kuwa maisha mazuri yenye furaha na maisha ambayo yanapendeza. Fatisha maneno haya. E Bwana Yesu, Mungu uliye hai, Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, Mungu ambaye ukiahidi unatenda. Ninakushukuru kwa sababu ya wema na neema ambazo umezionyesha katika maisha yangu. Pamoja na kwamba nimetenda dhambi ambayo ilinistahili kufa, kama ambavyo wengine walikufa, lakini mimi niko hai, umenikomboa na kuniokoa. Bwana, ninakushukuru. Sasa niko mbele yako Mungu, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Ninaomba unisamehe na futa dhambi zangu zote. Nioshe na unitakase kwa damu yako, damu ya thamani. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ninaahidi kuwa sitarudia tena kutenda dhambi ambazo nilikuwa nikitenda, kwani nimegundua kwamba bila wewe mimi siwezi kuishi. E Bwana Yesu, ninaomba unitakase, takasa maisha yangu. Ondoa kila yote ya dhambi, ondoa mikosi, balaa, laana na nuksi ambazo zilikuwa zikitokana na dhambi hiyo. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi ni wako milele na milele. Achilia Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi, akaniongoze kutenda yaliyo mema sawasawa na mapenzi yako. Yote haya nimeyaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mpenzi ambaye umeomba sala hii, ninaomba uchukue hatua ya kuchukua mkono wako wa kuume uweka juu ya kifua chako upande wa moyo, nami naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye ameamini kwamba hawezi kuishi bila wewe, na ni kweli kwamba kwa makusudi yako Yesu unaenda kuyabadilisha maisha yake, na maisha yake yataenda kuwa mazuri, na yeye ataenda kuwa ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye ulinzi wa kweli, mtu ambaye ana maisha yanayodumu. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya mtu huyo. Naomba Bwana ukamfunike damu yako, ukamfunike kwa jeshi lako la malaika, na moto wako mzingire kila pande. Usimwache Mungu, mwatamie, mzingire, mwepushe na maovu, mwepushe na tamaa, na mlinde dhidi ya tamaa zote za dunia. Na kushukuru Mungu kwa kuwa Baba una makusudi juu ya mtu wako huyo, na utaenda kumlinda na kukaa naye katika maisha yake yote. Asante Mungu, asante Baba wa mbinguni. Yote haya nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana ndugu ambaye umempokea Yesu. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ninaomba utafute kanisa ambalo wanamwabudu Mungu wa kweli kwa kulitaja jina la Yesu Kristo. Uambatane na watumishi watakatifu wa Mungu, uambatane nao ukasali na kuabudu, ukiomba na kusoma neno la Mungu. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Usiache moto uzimike. Fuatana na Mungu katika maisha yako yote na hutapungukiwa.
Lakini pia kama unahitaji ushauri, maombi na maombezi, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp, ukaitumia kwa message ama ukaitumia kwa kupiga simu ya kawaida. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana sana. Amen.